Twende tukamfuate.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Shinda kwa jina la Yesu.
Mkuu, sijampata huko niliko kwenda.
Hata na mimi nilikotembea sijampata.
Mkuu, nimezunguka kila sehemu lakini sijampata.
Hata na mimi nilikotembea tembea sijampata. Sasa usiwe na wasiwasi, maana kivuli chake ninacho ndani ya kibuyu changu. Tuendelee na shughuli zingine.
Safi kabisa mkuu. Lakini inapaswa kila mtu aliyeko katika himaya hii apewe taarifa.
Sawa sawa, hilo ni jambo la msingi.
Da. Ile dawa niliyoipiga ile. Akia nani leo tunatoboa. Yaani hapa mtoto lazima anifuate leo.
Kumbe mapenzi ni upofu. Kumbe bado unamfuata fuata. Alafu kuna kitu nimesahau kuambia.
Nini sasa? Nini hasa?
Oh,
Poa nini?
mwangu. Ile demu wako.
Demu amfanya nini tena?
Mwangu huwezi amini.
Nini?
Demu wako mwangu nimemuona jana sehemu.
Sehemu gani sasa?
Tena alikuwa anatoka kwenye gate yani.
Sasa kutoka kwenye geti ndo nini babu wewe vipi na wewe? Hivi kitengo namuelewa wewe?
Unajua mimi siwaelewi kwanza kunileta mitaa hii hapa, yani mambo ya mapenzi, mimi gala mapenzi mimi wasipandi wanetu. Sasa mna kama mnanizigua hata siwaelewi kwanza.
Ah. Kidogo anashuboka shuboka eti alimuona kwenye geti. Sasa kumuona kwenye geti ndo nini? Kwa hiyo ni mwacha hao. Kisa ametokea kwenye geti hao.
Mwangu jana demu wako nimemuona anatoka kwenye gate. Nimemuita shemu, ajabu ananikataa pose. Sawa. Nimemuita shemu, aniambiaje? Shemu wako mimi kivipi? Kwani mimi shemu wako?
Hebu zima hiyo ngoma tusubiri demu aje.
Mwangu.
Mnajua wanetu hatujapiga chochote hapa, tunapiga miayo tu afu masaa yote mnaongelea mapenzi wanetu. Vipi sasa? Sasa sikia mimi nawapanga sasa. Kwanza mimi hapa nimekuja tu kwa ajili yenu. Unajua wanetu, ipo siku mimi nitakuja niwakatae. So kama tunaacha mambo yetu hapa tunashadadia mapenzi aise.
Oh, hebu sikilizeni niwaambie. Sikiliza sasa niwaambie. Kikubwa ni kikubwa. Kilichobaki kikubwa hapa. Hebu tumsubirie demu tutimize ama nani masharti ya mganga. Alafu mimi
Hata kama ni ya
Alafu
nipate.
mganga mwanetu.
mwangu wewe, kuna kitu sawa.
Sikiliza.
Unajua kila tatizo la mmoja wetu hapa sawa, ni tatizo letu sote.
Si ndio hivyo babu?
Cha kufanya hapa, sikia sasa kitengo nikwambie sawa.
So kama hivyo sasa mimi nitawakataa mjue.
Acha kufanya hapa.
Tuipige tu liliishe. Mwenzetu awe na amani, sio kila siku anatuweka tu kwenye mapenzi.
Tunajua sikia wewe, siku zote hatufanyi kazi, tunashadadia mapenzi tu.
Afu dogo kumba afu dogo umekuwa kwa.
Anita Anita imekuwa wimbo au?
Sasa mwanangu Kitengo, sitimalize tu iishe.
Dogo umekuwa. Tulimalize na wewe simebaki tu mwanangu.
Kama vipi fresh.
Tulimalize hii sina kuisha kila siku.
Kipenzi, kwa nini ulikuwa umesimama pale?
Usihofu mchumba. Kusema kwangu pale kusikupe hofu.
Au hujapenda kuja na mimi maeneo haya?
Hapana. Niamua tu kutanguliza mbele kusudi nione structure ya mwili wako jinsi Mwenyezi Mungu alivyokujalia. Unajua tena. Sijali, twenzetu.
Watu wengine bwana.
Afu kama ndo shemeji yetu na huyu jamaa tena nani yake sasa?
Hata mimi sielewi bro.
Huyu jamaa vipi anatuzumu? We nini vipi? Hivi nyinyi mmechanganyikiwa, mbona siwaelewi?
Oa, mwanangu we, John. Kitengo tusepeni basi. Tuondoka mazingira.
Vipi nini sasa? Oa sikia. So huyu jamaa kama shemeji yetu hapa anatembea na jasi tumteke au?
Oa vipi?
Oa.
Kwa jamaa usitumteke, anatembeaje na shemeji yetu Bobu?
Afu kweli mwanangu kaniharibia siku kabisa mwanangu. Au wewe unaonaje mwanangu?
Sasa huu muda wote huu tumekaa tunasubiri shemeji hapa anatembea na jamaa tu kiboya hivi tumeangalia tu.
Oe.
Wa mwanangu Kitengo. Sikiliza nikwambie sawa. Huyu jamaa ni mtu hatari sana, tusimteke.
Hatari unamjua wewe.
Tuondokeni hapa basi. Oa, tuondokeni basi bro, vipi?
Udogo bangi zimeanza kukushinda kila siku nakwambia.
Bangi vipi? Mimi nawaambia tuondokeni hapo, huyu jamaa ni mtu hatari.
Unamjua?
Oa vipi, mbona mnabishana bishana tu? Hebu twendeni kwanza tukadiri na mganga.
Oa, tuondoke vipi?
Babake mnazingua
Twendeni tukadiri na mganga.
Kubabake zali la mentali mbele yangu. Oh, asisteri. We mrembo vipi? Oa mamtu. Oa asisteri. Samani dada yangu.
Bila samahani.
Samani dada yangu, mimi kwa majina naitwa 29 AK Kitego Master Babylon mnyama Mswideni. Dada yangu sio naitwa nani?
Kwa majina naitwa Tereza.
Ah, Tereza. Kweli umeendana na jina lako. Unajua we mrembo sana.
Bila shaka na uzuri unachangia.
Ah, itakuwa hivyo. Unajua we mrembo sana. Yaani nilipokuona tu moyo ukawa unapiga ile. Sasa sikia dada yangu.
Mimi sizunguke sana, mimi mwenzio shakupenda, si unaona mwili mwenyewe huu. Dadangu mwili mwenyewe ukiniona, so mwili wa vita, mwili wa mapenzi mama, ushapendwa tayari.
Bado unanifuatilia tu.
Sasa nitafanyeje muhuni shapenda mimi.
Haya, nifuate.
Vipi tena?
Haya, twende.
Sije nikawa mateka hapa sielewi. Basi tu mwanaume kupambana huko huko. Ah, Sister Dume.
We, bado unanifuata bibi akikuona utapata shida.
Ah, mi bibi tu. Mimi nikajua labda hapa kambi ya jeshi, kumbe bibi.
Naomba uondoke.
Sasa sikia mamangu, hivi unajua machungu ya moyo wewe, ndio maana mimi nimehamisha kwato hadi hapa hivi. Hujanielewa tu mamangu. Nasikia maza.
Wewe kumbuka hapa watu hawaji hapa.
Sasa hapa polini hao. Alafu kama watu hawaji mimi nitakaa hapa sasa. Alafu sikia. Mwanangu mimi muhuni nishakuelewa, mimi naondoka nitarudi.
Basi ondoka, siku nyingine tutaongea.
Kweli eh?
Nenda tu mapema.
Nipe tano mamangu, hapo ndo nakukubali, si unakuja kusema eti hapa wanyanyi watu wanakujaga mbogo.
Hapana nini?
Sijali kipenzi chao, mwa. I love you. Mimi huyo Kitego Master nimepata bonge la deni. Nikoma mwaka huu. Shikamoo bi mkuu.
Hivi wewe, kati ya mimi na wewe ni nani aliyetangulia kuliona jua?
Ni wewe bibi.
Mbona unataka kunizuga? Unaniona mimi ni mtoto mdogo sana zaidi yako, unataka kunizidi akili?
Hapana bibi, alipita tu hapa na mimi. Amepita hata kunisalimia hajanisalimia.
Wewe unanijua lakini unanitambua vizuri.
Acha bibi hivyo. Mtu alikuwa anapita tu bibi.
Sitaki kuwa unaleta vinyangarakata nyumbani. Naomba unielewe na unisikilize vizuri.
Shikamoo bibi.
Marahaba. Nisikilize vizuri. Wewe umeshakuwa binti. Huwezi kuwa unaongeongea na unaruhusu mpaka kinyangarakata anafika hapa nyumbani. Wewe ni binti mtu mzima, sitaki uniaibishe.
Bibi na njaa.
Kapike, ulienda wapi bwana?
Si uliniambia niende kuuza zile karanga?
Ndio nenda upike sasa, songa ugali.
Alafu bibi, huyu ameleta tabia moja huyu. Yaani analeta wauni wauni humu ndani huyu.
Hata mimi nimemwona, si ndio maana umekuta hapa mimi namwambia anataka kutuaibisha.
Ndio bibi huyu anataka kuleta tabia mbaya huyu.
Atawaibishie nini? Atatuaibisha huyu. Nataka leo sasa nataka kumwambia kabisa, nimwambie. Ninamwambia asirudie tena na tusione tena hapa. Kumbe hata wewe umeona. Tusione tena wala tusisikie tena habari kama hizo. Analeta wanaume tena wale wakatambua. Nimekutana naye pale ni kinyangarakata kabisa. Sasa hivi hapa ndio anaanza kunizuga. Bibi sio alikuwa anapita hivi kweli? Hapa kuna njia ya kupita pita watu hapa. Hii njia si ni ya kuingia tu nyumbani hapa. Wanaokuja hapa. Leo hii mimi anaanza kunizuga kwamba huyu alikuwa ni mpitaji, huyu ni mpitaji. Mimi mtu mzima nimeshaelewa kila kitu. Nataka nimwambie ajiheshimu na majirani watampenda. Kama ni mwanaume ukijiheshimu, maana yake ni kwamba utapata mwanaume wa heshima. Na kama hujajiheshimu, wanaume ndio hao. Nyangarakata hao wanakaa wanachungulia chungulia. Mbele zake tu mwenyewe hapo.
Kama mizizi ya katani. Na wewe ndio unafurahia kwamba mpaka mwanaume anakufuata mpaka hapa nyumbani. Unafurahia kitu kama hicho. Mpaka wadogo zako hao wanakushangaa. Nikuombe usirudie tena na tusikusikie tena. Nenda jikoni ukatuandalie chakula, sie tuna njaa.
Nisamehe bibi. Nisamehe bibi yangu.
Nenda ukapike, umesamehewa, kapika, mimi nasikia njaa hapa.
Asante. Umesamehewa.
Alafu bibi sio mara moja.
Eti
Mara nyingi tu waga linakujaga lile linyangalakata lile.
basi mtakuwa mnanipa taarifa sasa.
Wema.
Abe.
Leo nataka tujifunze. Nataka tujifunze neno zuri kutoka kwenye Mithali 1 mstari wa 8 hadi wa 10. Hebu soma. Somo linasema kwamba ujumbe kwamba wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Dunia sasa hivi imeharibika.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wengi wanatumia nguvu za giza na wanatumia akili zao kwa ajili ya kuwateka mabinti, kuteka watoto, kwenda kwenye vyombo vya starehe, kwenye matukio yasiyokuwa yanafaa. Unakuta mtu anakuambia twende disco, mabinti wenzako wanakuambia twende disco, waambie mimi siwezi kwenda disco, Yesu anakataa. Twende sijui kuna show wapi wapi, tukapige show. Mwambie hapana, mi show ni kanisani. Unasikia? Yaani usikubali kushawishiwa, usikubali kuwasikiliza. Wengine wanakuambia leo tuna party, sijui party gani gani, wanakudanganya. Usikubali.
Kitabu hapa hivi mimi waga nasoma ni sielewi, naomba nifafanulie.
Kitabu gani hicho?
Yeremia 17 mstari wa 5, nao unasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Hili neno ni zuri mno, tena ni zuri sana. Tena unatakiwa ulielewe kwa siku ya leo ili lisiendelee kukupa shida tena. Hapa Bwana anataka tumwamini yeye peke yake. Mungu anataka tumwamini yeye peke yake, kwa sababu kuna wanadamu wengine ambao huwa wanategemea wanadamu wengine. Yaani kuna wanadamu wanaotegemea wanadamu.
Kama wapi hao?
Unakuta mtu ana matatizo, badala ya kumwendea Mungu anaenda kwa waganga. Unasikia kijana wangu?
Nasikia kabisa.
Yaani ukienda kwa Mungu, ukienda kanisani, unamwambia Mungu, Mungu, nina shida hii na hii na hii na hii, baba yangu naomba unisaidie. Mungu huwa ni mwaminifu.
Huwa anatenda kwa wakati wake. Na Mungu ukimwomba lazima atakujibu. Lakini sio kwenda kwa waganga. Ukienda kwa mganga anaenda kukudanganya mwanangu. Unadanganywa, unatafuta hela ambayo umezipata kwa shida. Umeenda huko garage, umepigika huko na vyuma na nini, umepata hela, lakini unapeleka huko kwa waganga, zinaenda zinaliwa zote. Mganga anaenda kununulia watoto wake nguo nzuri, ananunua vitu vizuri, wewe unadanganywa, unabaki kwa vivyo hivyo kila siku. Unachotakiwa kufanya kijana wangu, amini kwamba Mungu anaweza. Yaani hata kama una shida kubwa, wewe unaona kwamba ni shida kubwa mno, Mungu yote anaweza. Hakuna shida ambayo Mungu hajawahi kuiweza. Kila kitu ukimwambia lazima anafanya. Anasema kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 14 anasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa hiyo ukiwa na shida yoyote ile, ukiwa na shida yoyote ile binti yangu, mwambie Mungu. Mungu anafanya haraka tu. Yaani yeye huwa hakawii wala hachelewi. Lazima anakujibu na unafanikiwa kwa kile ambacho una kihitaji.
Mama, sasa kama kwenye Biblia imeandikwa binadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Je, hawa waganga na wachawi na washirikina na wenyewe ni watoto wa Mungu na wenyewe wataenda mbinguni?
Hapana, washirikina, wachawi, waganga wote hawaendi mbinguni kwa sababu hao walisha asi. Hao baba yao ni shetani. Kwa hiyo wakifa lazima waende motoni kwa sababu ni waasi. Walishakuwa ni watoto waasi, wamesha asi. Kwa hiyo hawawezi kwenda mbinguni na wala hawawezi kumuona Mungu hata siku moja.
Ah, mama naye anasoma soma, simuelewi, mara mstari wa 5, sasa mstari wa 5 wapi na wapi?
Hawawezi kumuona Mungu hata siku moja.
Ha, kaka hayupo.
Jamani John. Ana vituko. Kwa hiyo hapo ameondoka. Sijui.
Kwani tulikuwa tunaongea neno la Mungu, mbona kaka amepuuzia hivi?
Hapana, atakuwa hayuko sawa. Ila neema ya Mungu ipo. Usijali, atakaa sawa tu. Mimi ndiye mama yake. Akikaa sawa tu ataniambia. Mimi nimeona kwamba ana tatizo lakini hajaweza kuniambia, ila ataniambia tu. Kwa hiyo uwe na amani binti yangu. Sawa.
Alo, bana. Alo. Mambo vipi? Aise sasa fresh bana, mambo yako vizuri. Yaani hapa mke wangu anataka kutoka, fanya uanze kuja bana. Ukiona tu kabandua miguu wewe zama ndani.
Ya, nakuja sasa hivi baby.
Haya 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 ndo mambo sasa. Bana tayari ashaondoka bana huyu. Kwenye kamuji ka mwenyekiti bana.
Aya, asante, nimeshukuru sana. Aya, tuingie ndani.
Pita ndani, pita ndani bana. Sijui huyu amefika wapi.
Ngoja nimupigie kwanza bana. Huyo simu kaacha ndani. Ah.
Basi nimeshukuru sana.
Hujachelewa bana.
Hapana, niko kawaida.
Umefika muda mwafaka. Hebu kaa basi hapo kidogo kwanza.
Mwafaka tu. Haya.
Niandae mazingira huko vizuri fresh.
Yeah.
Eh bana.
Basi nimeshukuru sana.
Lakini huyu aliyeacha haka kasimu sijui.
Ameenda wapi?
Huyu pia ameenda kanisani bana. Masuala ya Mungu Mungu sijui wataacha lini. Yaani kila siku ni Mungu. Tokea waambie Mungu yupo lakini hawaamini. Mimi mwenyewe naamini Mungu yupo ndio maana naishi bana.
Hapana, ni kawaida tu mambo ya Mungu.
Sawa bana.
Ni kawaida kabisa.
Ah, sasa kasimu bana, mbona hata akapigiwe nipate kisa cha kumusingizia?
Acha uroho mbaya.
Kakipigwa tu na kibwana hapa tayari. Ndoa haipo.
Hapana.
Si unajua mwanamke kumwacha mpaka utafute sababu bana. Yaani kwa hivi hivi tu ni kazi.
Ila ni kweli. Ila achana nayo tu.
Niachane nayo vipi wewe bana, wewe na umeanza unamtetea kwa vile ni mwanamke mwenzako. Unaona bana? Ila kwa vile bana maisha haya unajua ni kuja. Aya.
Mume. Mume wangu.
Pita huko bana, pita huko.